Kama wewe ni mwenyeji au ni mwanafunzi wa kudumu wa chuo hichi au shule hii au channel hii ya Dr. Chris Mauki, utakubaliana na mimi kwamba nimezungumza sana kuhusu migogoro katika mahusiano, migogoro katika ndoa, migogoro katika relationships mbalimbali, jinsi ambavyo watu wengi migogoro imetugharimu, imetucost watu wengi kwa kushindwa kujua namna ya kuhandle migogoro katika mahusiano yao, imewacost, imewagharimu. Wako watu ambao wameachana na watu walikuwa wanawapenda, wametofautiana watu walikuwa wanawapenda, wamewapoteza, wanatamani wawe nao tena, lakini haiwezekani kwa sababu walishindwa kuhandle migogoro, walishindwa kushughulikia migogoro. Kwa hiyo nakushauri, kama huja subscribe channel hii, subscribe channel hii kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe, alafu tafuta topics zilizoandikwa mgogoro au zilizozungumza kuhusu migogoro, zitakusaidia na kubadilisha maisha yako kwa kiasi kikubwa sana. Nataka nikupe dalili tatu kwamba mgogoro mlionao ni hatari kwa penzi lenu. Mgogoro mlionao ni hatari kwa penzi lenu. Iko migogoro ya aina nyingi sana katika mahusiano pamoja na ndoa, na sio migogoro yote ni hatari kwa mahusiano yako. Iko migogoro ambayo tunaita ni harmful conflicts, yani migogoro yenye athari mbaya katika mahusiano yenu. Lakini iko migogoro ambayo it's not harmful, haina madhara makubwa, haina shida kubwa. Tena mnaweza mkatake advantage ya hiyo migogoro na mkaboresha mahusiano yenu. Sasa utajuaje kwamba mgogoro tulionao ni very risk? Huu unaweza ukatuvunjia mahusiano yetu, huu unaweza ukatutarakanisha, huu unaweza ukatufarakanisha. Utajuaje? Jambo la kwanza, pale ambapo mgogoro huo unawafanya mshindwe kuona uhalisia wa mambo. Yaani maana yake mgogoro huo unawapofusha. That conflict makes you blind. Inawa blind, inawafunga macho, inawaondolea uwezo wenu wa kuona mambo yanavyotakiwa yaende. Uhalisia ya kwamba kiuhalisi mimi bado ni mama katika ndoa hii, mimi bado ni baba katika ndoa hii. Kwa kuna majukumu natakiwa niyatimize, hata kama amenikosea mke wangu, kuna majukumu natakiwa niyatimize kama baba kwa watoto. Kuna majukumu hata kama amenikosea mume wangu ninatakiwa niyatimize kama mama. Sasa mgogoro ukiwafunika mkashindwa kuona uhalisia wa hilo, alafu kila mtu akaanza kupambana kama vile sio wanandoa, sio wazazi, sio baba wala mama, huo mgogoro utawapeleka pabaya. Huo mgogoro una nafasi ya kuvunja ndoa yenu. Huo mgogoro una nafasi ya kuwatofautisha na kuwapeleka mbali from your marriage. Mazingira au dalili ya pili ni pale ambapo mgogoro huo unawafanya mshindwe kuwa pamoja. Pale ambapo mgogoro huo unawafanya mshindwe kuzungumza. Pale ambapo mgogoro huo unawafanya mshindwe kupanga mambo pamoja. Naomba niwaambie, kikawaida natakiwa pamoja na mgogoro mlionao msishindwe kuzungumza. Pamoja na mgogoro mlionao usishindwe kumwambia kwamba kesho unasafiri. Pamoja na mgogoro ulionao usishindwe kumwambia tupange kwa sababu wiki ijayo mtoto wetu ana graduation, nani atakwenda? Pamoja na kwamba mna mgogoro. Sasa ukiona mnapokuwa kwenye mgogoro hamwezi kuzungumza, hamwezi kukaa pamoja, hamwezi kupanga, na mnakwepana mpaka kwenye chumba, kila mtu anaenda chumba chake, anaenda lala kitanda chake. Naomba nikwambie, huo mgogoro uko more likely kuwatenganisha jumla. Huo mgogoro msipo usuluhisha na kumanage vizuri, mnaweza mkatengana. Huo mgogoro unaweza ukaligharimu penzi lenu na ndoa yenu. Dalili ya tatu na ya mwisho, pale ambapo mgogoro ule unaposababisha kuchanganyikiwa. When the conflict causes frustration, stress. Pale ambapo mgogoro huu unawafanya kila siku unajisikia frustrations, unajisikia kuchanganyikiwa, Unajisikia kuwa na msongo wa mawazo, huwezi kuwaza kitu kingine, unawaza shida tu. Huwezi kuconcentrate ukiwa ofisini, unawaza ule mgogoro. Huwezi kufanya mambo mengine, labda wewe ni mwalimu, wewe ni mwanasheria, huwezi kuconcentrate kwenye kazi yako, unawaza tu ule mgogoro. Iko migogoro mingi ambayo haifanyi ushindwe kufanya kazi. Ukiwa barabarani unaendesha vizuri tu, na ukirudi nyumbani mnaweza kuendelea kuzungumza mgogoro wenu. Lakini mgogoro ambao hata ukiwa barabarani unauona, huelewi kesho itakuwaje, huelewi wiki ijayo, huelewi mwaka ujao kwenye ndoa yako, huelewi nafasi yako, unakufrustrate, unawaza 24/7. Ni frustrations, ni stress, ni kuchanganyikiwa. Huo mgogoro una athari kubwa kwenye mahusiano yako, kwenye ndoa yako na kwenye afya yako binafsi. Hizi ni dalili tatu ya kwamba mgogoro mlionao una hatari kubwa sana kwenye penzi lenu. Jifunze kuhusu migogoro na hali ya kuishughulikia na vitu vya kufahamu ili uweze kuwa mzuri katika kusuluhisha migogoro na kuimanage ili uweze kupona pale ambapo mnatumbukia kwenye migogoro. Kumbuka nimewahi kusema hakuna mahusiano au ndoa isiyo na mgogoro. Issue ni unaishughulikia vipi. Naitwa Dr. Chris Mauki.